Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye LifeSasa na Abdul Razak Issa.
Siku moja nimewahi kukutana na swali moja, mtu akiniuliza ananiambia, hivi kwa nini ndoa nyingi hazidumu? Yaani watu wanafunga sana ndoa na watu wana utayari wa kuingia katika ndoa, lakini ndoa hazidumu. Na anasema kwamba hata zile ambazo zimedumu, basi wanandoa hawana furaha. Yaani watu wanaishi katika ndoa kwa kustahamiliana, lakini si kwamba wanatamani zile ndoa ziendelee kwao. Kuna mmoja anasema kama ingepigwa kengere watu warudishe wake zao majumbani mwao au warudishe waume zao majumbani mwao, wanasema watu wengi sana wangerudisha wake zao na watu wengi sana wangewarudisha waume zao kwao, kwa sababu watu wanaishi kwa kustahamiliana na hawana furaha katika ndoa. Sasa leo nataka nikueleze mambo 6 ambayo yanachochea furaha katika ndoa. Yaani kuna vitu vidogo sana tunaviona vya kawaida, lakini ndio vitu muhimu sana katika ndoa. Yaani ndio vitu muhimu sana wanapokaa watu wawili baina ya mwanaume na mwanamke katika jambo linaloitwa ndoa. Watu wa psychology wametueleza vitu hivyo, na mimi nikasema nikufundishe vitu hivi, itakuwa ni rahisi kwako. Kitu cha kwanza ambacho kinachochea furaha katika ndoa ni kumweka mwenza wako kuwa wa kwanza. Tunaposema kumweka mwenza wako kuwa wa kwanza, tunakusudia kwamba mara nyingi wanapoishi watu katika ndoa ni lazima kunakuwa kuna majadiliano mengi sana kuhusu maisha. Sasa unapokuwa na idea au unapokuwa kuna jambo limetokea ambalo sio zuri, basi jitahidi kumshirikisha mwenza wako. Kama ni mkeo, basi muite, mueleze. Kama ni mumeo, muite, mueleze. Na ndiyo maana ya kuwa mwili mmoja. Lakini unapokuwa unafanya maamuzi peke yako kwa sababu wewe labda ni mwanaume, au unafanya maamuzi peke yako kwa sababu baina yako wewe na mkeo, wewe uchumi wako au pato lako ni kubwa, kwa hiyo anasema mimi mke wangu nitampeleka ninavyotaka mimi, au mwanamke au mke anasema kwamba mimi nitampeleka mume wangu ninavyotaka mimi. Hiki ni kitu ambacho kinasababisha migogoro kwa kiasi kikubwa katika ndoa nyingi. Yaani watu wengi wanagombana kwa sababu ya maamuzi ya kidikteta katika ndoa. Jitahidi mshirikishe mwenzio, sikiliza mawazo yake, sikiliza kitu gani anakushauri. Wakati mwingine unaweza ukajiona uko bora zaidi na uko sawa katika maamuzi, lakini kumbe kuna ushauri mkubwa ambao ungepewa na mkeo au ungepewa na mumeo ungekuwa bora zaidi. Kwa hiyo ili ndoa ziwe na furaha ni lazima umweke wa kwanza yule mwenza wako katika ndoa, katika majadiliano yoyote yanayohusu ndoa yenu. Kitu cha pili ambacho kinachochea furaha pia katika ndoa, furahi naye pamoja. Yaani furahi na yule mwenza wako pamoja katika matembezi, kama weekend zile unatoka naye auti, kama uwezo wa kutoka upo, au unaweza ukachukua kitu chochote tu kidogo ukaja nacho nyumbani ukafurahi naye pamoja. Aisee, kuna watu hawana furaha kabisa katika ndoa. Kuna mwanamke mmoja ananiambia, mimi nakumbuka nilipewa zawadi kipindi ambacho sijaolewa, lakini toka nimeolewa sijawahi kupewa zawadi na mume wangu. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wanaishi kwa kustahamiliana, lakini hasa ile ndoa, mapenzi, kwamba wapate utulivu ndani ya ndoa. Watu wengi hawana utulivu katika ndoa kwa sababu hawajui nini maana ya ndoa na hawajui nini maana ya kuishi pamoja. Kwa hiyo jitahidi katika kitu ambacho kitakusaidia pia kupata furaha ya ndoa ni kufurahi pamoja na mwenza wako. Nunua kijizawadi kidogo, mpelekee mumeo. Nunua kijizawadi kidogo, mpelekee mkeo. Toka out na mkeo, toka out na mumeo. Nendeni katika sehemu ambazo zitaleta ukaribu zaidi, zitaleta mapenzi zaidi. Hivi vikifanyika ndio vitu pekee ambavyo vinaweza kuleta furaha katika ndoa zetu. Kitu cha tatu ambacho mtu pia akikifanya kinaweza kukamletea furaha katika ndoa ni kutohamaki na vitu vidogo. Yaani kuna watu kikitokea kitu kidogo basi anaanza kurusha maneno, anatukana, pengine anamtukana mumewe, anamdhalilisha mbele za watu, anamtukana mkewe, anamdhalilisha mbele za watu, kiasi hata angalii kwamba kitu gani anakisema, kitu gani ambacho anakizungumza na mwenzie atakipokea vipi. Sasa haya tunaweza tukayaona ni mambo madogo sana, lakini ni mambo makubwa na yanafanya ndoa Zisiwe na furaha wa kiasi ambacho unakuta mtu yuko ndani ya ndoa anaenda anatafuta mwanamke mwingine huko nje, au anaenda kutafuta mwanaume mwingine huko nje ambaye anampa furaha. Sasa ili kuyaepuka haya, kuepuka michepuko, kuepuka mambo kama haya, ni lazima tuishi katika kanuni nzuri, ni lazima tuishi katika ubinadamu. Kwa hiyo jiandae kwamba mwenzangu anaweza akanikosea na mimi nina haki ya kumsamehe. Usitoe maneno kiasi yakamchukiza yule mwenzio. Leo namtukana alafu kesho unamuhitaji tena, linakuwa ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo linasababisha pia watu kutokuishi vizuri katika ndoa. Kitu cha nne ambacho pia nacho kinasababisha furaha katika ndoa, jitahidi kuwa mkweli. Watu wengi si wa kweli. Wanawake wengi si wa kweli, wanaume wengi sio wa kweli. Yaani mtu ni muongo kiasi cha yule mumewe au kiasi cha yule mkewe, anajua kabisa mke wangu ni muongo. Sasa uongo ndio katika madhara makubwa sana. Mambo mengi mabaya yanatokea katika hii dunia ni kwa sababu ya uongo. Yaani chanzo cha hayo mambo ni uongo. Unakuta nchi nyingi watu wanapigana, watu wanauana, au mtu anamdhuru mwingine ni kwa sababu ya maneno ya uongo, aliambiwa uongo. Kwa hiyo jitahidi kuwa mkweli. Ukweli utakufanya kuwa huru zaidi. Ukweli utakufanya kuonekana mtu makini. Lakini ukiwa muongo, hata kama utakuwa na elimu kubwa, una degree, una nini, una nini, utaonekana mtu wa ovyo, kwa sababu uongo huwa haumfanyi mtu kuwa huru. Kitu cha tano ambacho pia kinasababisha ndoa nyingi kuwa na furaha au kuleta furaha katika ndoa, mpe moyo mwenza wako hata sehemu yenye maumivu. Yaani jitahidi kumpa moyo mwenza wako hata sehemu ambayo ina maumivu. Kuna jambo linaweza likatokea katika maisha yenu ya ndoa na ukajua kabisa jambo hili pengine mke wangu hawezi kulipata, au jambo hili au ni maradhi haya mke wangu hawezi kupona. Lakini jitahidi kumpa moyo. Wagonjwa wengi wanafariki ni kwa sababu hawapewi moyo, wanaelezwa maneno mabaya. Mtu anaumwa, wanamwambia kutokana na ugonjwa huu fulani mbona alikufa, fulani mbona hivi. Ni kweli watu watakufa, lakini si maneno sahihi ya kumweleza mtu mwenye ugonjwa au si maneno sahihi ya kumweleza mtu mwenye tatizo. Kwa jitahidi mwanaume, jitahidi mwanamke kumpa moyo mwenzio na kumweleza kwamba hiki kitamalizika, au hiki nitakifanya, hiki tutakisimamia kitakuwa sawa. Hiyo mjenga zaidi mwanamke akaona kwamba mume niliyokuwa naye ni bora zaidi, au mjenga zaidi mwanaume kumuona kwamba mke niliyokuwa naye huyu ndio mke, huyu ndio mume ambaye nilikuwa namtafuta miaka yote, na katika wanaume bora wana sifa kama hizi. Kitu cha sita ambacho ndio kitu cha mwisho ambacho kinasababisha pia ndoa kuwa na furaha ni kujifunza kuwa na siri. Watu siku hizi hawana siri. Ndoa zao wanazianika mitandaoni. Matatizo yao ya kindoa wanaanika mitandaoni, kiasi ambacho mpaka unajiuliza hivi hawa watu ni timamu au sio timamu? Yaani mitandao wenzetu wanatumia kwa ajili ya kufanya mambo muhimu ambayo yatawasukuma katika maisha yao, lakini sisi tumekuwa tukitumia mitandao kutoa siri zetu za ndoa. Mume wangu sijui hivi, mume wangu kibamia, sijui mke wangu hivi na hivi. Sasa katika mambo ambayo yanaharibu furaha katika ndoa na yanapelekea kuharibu ndoa kabisa. Jitahidi kuwa na siri. Hata kama mumeo kakukosea au mkeo kakukosea, basi mtunzie siri. Jambo la ndoa libaki ndani ya chumba cha ndoa, lisitoke jambo la ndoa likaenda likawekwa katika platform gani, sijui katika mtandao gani. Ni katika mambo ambayo yanaonesha kwamba nyie mna dosari na mna matatizo makubwa sana. Sasa vitu hivi sita vikifanywa hivi, ndoa zitakuwa na furaha, na hivi ni vichocheo vikubwa sana ambavyo vinasaidia ndoa nyingi kuwa na furaha. Jina langu Abdulrazaki Isa, na hii ni Life Sasa. Tukutane wakati mwingine. Shukran.